Ni kikao cha mafunzo juu ya uelewa wa uhifadhi wa rasilimali za bahari kilichofanyika Maruhubi mjini Zanzibar. Akifungua kikao hicho, mkurugenzi idara ya uhifadhi wa bahari ndugu Makame Omar Makame amesema mafunzo hayo ni kujadili mpango wa kitaifa katika kuhifadhi matumbawe, ikiwa mpango huo umekuja kwa matokeo ya kazi kubwa iliyofanyika awali katika kutekeleza mradi huo kwa miaka 4 uliohifadhiwa na GEF. Mradi huo ulioshirikisha taasisi za kiserikali na taasisi binafsi, ikiwa maeneo hayo ya bahari yamewekewa maboya kwa ajili ya alama ya uhifadhi wa sehemu hizo za bahari.
Leo tumekutana hapa katika kujadili mpango wa kitaifa tunasema wa ku rescue au wa uhifadhi wa matumbawe. Kwa hiyo mpango huu umeletwa kwetu ni matokeo ya kazi kubwa ambayo tayari imeshafanywa na vikao vingi tumeshafanya, na ambayo ni kutekeleza huu mradi wa Coral Reef Rescue Initiative ambao ni mradi wa miaka 4 ambao umefadhiliwa na GIF. Kwa hiyo mradi huu specifically umelenga katika uhifadhi wa matumbawe katika nchi yetu. Nadhani mnajua matumbawe ndio muhimu sana kwa uvuvi, lakini pia ni muhimu sana kwa utalii. Kwa hiyo waliotukusanyisha hapa ni Marine Park and Reserve ya Tanzania, ambayo kwa pamoja tulikaa na sisi kama wadau katika kutayarisha mpango huu, na leo kama mnavyoona hapa tuna wadau wengi ambao wamekuja kutoka serikalini, hasa kwenye hizi taasisi zetu za uvuvi za hifadhi, lakini pia kuna wadau wetu wengine wa taasisi ambazo zisizo za kiserikali ambao tunafanya kazi nao kwa karibu na ambao nao pia wana initiatives mbalimbali za kuhifadhi matumbawe kwenye uchumi wa bluu, ambao uvuvi ni sehemu ya uchumi wa bluu, utalii ni sehemu ya uchumi wa bluu, ufugaji wa mazao ya baharini, viumbe maji ni sehemu ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo hizi zote haziwezi kufanikiwa kama hatujahifadhi matumbawe. Kwa hiyo utaona tumeidentify hayo maeneo 14 ambayo 7 kati yao tumeshayawekea alama, tumeshajadiliana na community na tumeshakubaliana kwamba tuyahifadhi, na maeneo haya yameshawekewa maboya katika 14. Karibu yote kwa sasa yako Unguja, lakini tunatarajia muda wote mwaka huu wa fedha baadhi ya maeneo kama hayo ambayo yako kisiwani Pemba nayo yatawekewa alama kwamba shughuli fulani hazihitajiki kufanywa hapa, kwa sababu tunayatunza yale matumbawe, kwa sababu ndio roho ya uvuvi, lakini pia ndio roho ya sekta yetu ya utalii.
Pia amesema mkakati huo wa uchumi wa buluu ndani yake kuna sekta mbalimbali ambazo ni muhimu kwa wananchi na wanajamii kwa ujumla.
Kweli serikali imetilia mkazo, nadhani serikali yetu ya awamu ya 8 imekuja na mkakati huu wa uchumi wa bluu, kwa sababu ndani ya uchumi wa bluu kuna sekta muhimu ambazo ni muhimu kwa uchumi wetu, lakini ni muhimu kwa wanajamii wetu. Tunapozungumzia mwani, tunapozungumzia utalii, tunapozungumzia uvuvi, ufugaji wa viumbe vya baharini, hivi vyote vinategemea bahari ambayo ni ina afya nzuri.
Kwa upande wake, mkufunzi kutoka Tanzania Bara ambaye ni mhifadhi mkuu wa uhifadhi wa bahari katika maeneo tengefu, ndugu Godfrey William Gupula amesema mradi huo kimsingi unaenda kukuza uelewa wa uhifadhi wa matumbawe ambao utakusanya wanajamii wote ili kuleta tija, kwani matumbawe ndiyo inayobeba sehemu nzima ya bahari na husaidia katika utalii, hivyo asipohifadhiwa itapelekea kuharibu uvuvi na ustaarabu wa maisha kupitia rasilimali hizo, kwani ni muhimu kuhifadhi na kutumia fursa hiyo kwa maisha ya kila siku.
Matumbawe ingawa ni asilimia ndogo sana katika bahari, tunasema kama 1% pia bahari kwa ujumla. Bahari ni sehemu kubwa sana, lakini ndio yanayobeba banuai nzima ya bahari kwa ujumla, ambayo ni zaidi ya spishi milioni 1. Lakini leo tunapozungumzia uvuvi kama wa Tanzania au nchi ambazo zinaendelea, unategemea sana maji mafupi. Unategemea sana maji mafupi. Kwa mfano kama Tanzania, zaidi ya 80% ya wavuvi wote na mavuvi yote ambayo tunayaona yote yanatokana na matumbawe. Kwa Kwa hiyo kama matumbawe hayatahifadhiwa, cha kwanza kabisa ambacho tutapoteza ni haya mavuvi na ustaarabu wa maisha ya watu ambao wanategemea hii rasilimali kwa ujumla. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi wa buluu, kipengele kikubwa sana kitakuwa kimeondoka hapo. Lakini matumbawe sio tu yanasaidia kwenye mavuvi, yanasaidia pia katika utalii wa kiikolojia. Na wenyewe kama ukiondoka, ambayo ni mabilioni ya shilingi, na ndio unapozidi kukua. Kwa mfano kama unapozungumzia Zanzibar, unazungumzia Mafia, unazungumzia visiwa vingine vyote hapa. Kimsingi unazungumzia matumbawe. Kwa sababu ndiko hapo naenda kufanya. Unapozungumzia diving, unazungumzia matumbawe. Yakiondoka, ina maana hata hii fursa yenyewe itakuwa imeondoka. Tunazungumzia maendeleo, tunazungumzia kuongeza fursa za uchumi ili maisha yaendelee kupanda. Kwa hiyo kimsingi lazima pia tuendelee tukahifadhi hii rasilimali ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya kila siku ya Mtanzania kwa ujumla popote alipo. Wewe unagusa maji au haugusi maji? Kwa kweli matumbawe ukilinganisha na wengine, sisi kwetu matumbawe ni mazuri sana mpaka basi tunapozungumzia, na kimsingi hatujachelewa, na ndio maana tunataka kuhakikisha tunapambana vile iwezekanavyo hapa tulipo, twende mbele zaidi ili rasilimali zetu zizidi kutufaa. Lakini kama hatutachukua hatua na hali ikazidi kuendelea ya uharibifu, inawezekana hali ikawa mbaya. Labda niweze kuchukua fursa hii kushukuru sana wizara yetu kwa ujumla, inafanya kila inawezekana kuhakikisha kama unahifadhi matumbawe na hasa hasa udhibiti wa nyavu haramu na udhibiti wa vilipuzi. Hadi tunapozungumzia ni nzuri na ikizidi kuboreka, lakini sisi kama watekelezaji wa mradi na wataalamu na ndio wenye hifadhi yenyewe tunataka iboreke zaidi mpaka ifike 100%.
Mafunzo hayo ni mazuri kwani yataleta uelewa mkubwa wa matumizi endelevu ya bahari na kuhifadhi matumbawe, huku akiwashajihisha vijana kusomea masuala hayo ya bahari na kutoa wito kwa jamii kulinda na kuhifadhi rasilimali hizo.
Tupo hapa leo kwa ajili ya kupokea mafunzo yanayohusiana na uhifadhi wa matumbawe yenye moto wanasema okoa matumbawe. Kwa hiyo mafunzo haya ni mazuri kwa sababu ili kuweza kuwa na bahari yenye afya ni lazima kuwe na matumbawe yenye afya vile vile, kwa sababu kama tunavyojua matumbawe ni chanzo cha mazalio, maficho, malisho na pia makuzi ya samaki. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na uvuvi endelevu ni lazima tuwe tumehifadhi matumbawe. Mimi kwa wale ambao wamepasi vizuri masomo yao na wanataka kuingia kwenye marini, wakienda kujifunza miaka yao miwili mitatu kwenye mafunzo haya ya bahari, kule watapata kujua, kwa sababu kama kuna kitu kuogelea hujui, utafundishwa, utapata kujua bahari iko hiji, challenge zake ziko hivi. Nadhani ukimaliza pale, basi moja kwa moja unaweza ukaingia kwenye bahari ukafanya kazi zako. Na bahari na uwanja mpana, kuna nyingine unaogelea, kuna nyingine unazamia, lakini kuna nyingine unafanya kazi juu tu na community.
Wito wangu kwa jamii na serikali, kwanza tuhifadhi matumbawe, kwa sababu matumbawe ni chanzo kikubwa sana cha mazalio ya samaki. Lakini ukiacha mazalio ya samaki, ni ulinzi wa ardhi yetu, si ya visiwa, hasa yenye fukwe, kwa sababu wimbi linapotoka linakotoka lazima likikutana tumbawe linapungua nguvu, na likifika juu linakuwa mororo na haipati uchafuzi mkubwa. Lakini tukiondosha matumbawe, basi tunaona ardhi yetu inapungua, tunaongeza bahari. Kwa upande wa serikali, naomba tushajiishe jamii, tutoe elimu kubwa sana katika kuyalinda matumbawe na nyasi bahari. Isitulie, iwe kila siku tunaamsha, isiwe mwaka mara moja ama mwezi kwa siku, hapana. Iwe ni kama ndio kula yetu, ndio maji yetu ya kunywa.
Hii ni JUU Media TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu.